Kuna taarifa inayohusu wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na ujio wa kocha mpya ambaye anafahamika kama Fadlu Davids ambaye ni alizaliwa 21 Mei 1981 huko Cape Town, Western Cape. Ni mchezaji mstaafu wa Afrika Kusini wa soka. Ni mshambuliaji ambaye alicheza katika klabu ya ligi kuu ya Premier Soccer League ya Maritzburg United. Kabla ya kustaafu kwake, alikuwa mfungaji bora mara mbili katika ligi ya kwanza ya taifa ya Afrika Kusini. Tangu kustaafu kwake mwaka 2012, Davids amehudumu kama kocha msaidizi wa Ernst Middendorp katika Maritzburg United. Wakati Middendorp alipoondoka Maritzburg United mwaka 2016, Davids aliteuliwa kuwa kocha wa muda wa Maritzburg kwa mara ya tatu katika kazi yake. Ndugu yake Mahaya Davids aliteuliwa kuwa msaidizi wake. Baada ya kuwasili kwa Roger de Sa, Davids alirejea katika nafasi yake kama kocha msaidizi wa Matis. Hata hivyo, baada ya mechi 7 tu alirudia nafasi yake kama kocha wa muda baada ya De Sa kujiuzulu. Davids alikuwa kaimu kocha kwa muda wote wa 2016 hadi 2017 South Africa Premier Division. Tarehe 1 Julai, Mets United ilitangaza kuwa Fadlu angekuwa kocha wa kudumu baada ya kuonyesha uwezo mzuri akiwa kaimu kocha. Alikuwa anahusika katika mechi 9 za mwisho wa msimu akishinda 4, sare 3 na kupoteza 2. Msimu wa kwanza kabisa wa Davids kama kocha, timu haikuwa na mafanikio, ilipata pointi 4 tu kwenye mashindano ya kufuzu 2018 2019 CAF Confederation Cup, na pia walifungwa katika fainali za 2017 18 Nedbank Cup ambapo ilikuwa nafasi yao ya mwisho ya kufuzu kwa mashindano ya CAF. Timu ya Davids ilicheza mechi 15 za ligi na kushinda mara moja tu, na tarehe 24 Disemba Mets United ilimfuta kazi Davids. Davids alirudi kuwa kocha msaidizi wakati huu kwa Orlando Pirates FC na amekuwa katika nafasi hiyo tangu tarehe 15 Januari 2019. Davids alijijengea sifa ya kuendeleza wachezaji vijana baada ya kutoa fursa kwa wachezaji kama vile Spence Ndlovu, Bandile Shandu na Mlondi Diamini ambao wote walikuwa awali ni wavulana wa mpira. Alijiunga na Maritzburg United 2007 na vilabu vya awali ni Silver Stars, Vasco da Gama, Mining Rangers, Santos Cape Town, Chernomorets Bulgaria, Avindale Atletico, Mother City. Hii ndio historia kidogo ya kocha mpya ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba anayefahamika kama Fadlu Davids, ambaye taarifa zake ni kuwa leo atashuka pamoja na wasaidizi zake kuweza kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa historia yake, namna ambavyo umeisikiliza na kuitazama, maoni yako ni yapi? Ni anafaa kuja kuwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba? Atakuja kuleta kitu gani kipya hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Tuambie maoni yako, ni muhimu zaidi, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.